4, contractor atakuwa hapa ajenge hiyo barabara. Sawa sawa. Sawa sawa. Na hizo barabara zingine nitakuja mchana niwaeleze, kwa sababu wakati tunajenga barabara Kenya, nilikuja hapa mara ya mwisho nikawaambia tutajenga barabara ya Ondiri Makeresha, na hiyo barabara tumetengeneza. Sasa hii ya kwa Koinange kwenda Kereri tutatengeneza. Neguo, tuko pamoja? Na barabara zingine karibu kilomita 650 tumejenga hapa Kiambu County, na stima tumeunganisha hapa Kiambu County, na mambo ya maji tunawapangia mambo ya maji. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini mnajua mwaka ujao tutaunda serikali ingine. Muko na hiyo habari? Mumejipanga? Maneno ni UDA. Chama ni UDA. Chama ni UDA. Mimi nawauliza hivi kidogo kidogo, najua ile maneno tunaongea hapa ni ya muhimu. Mimi nawaambia hivi, mimi nawaambia hivi, ndugu zangu, watu wa Buroti, mimi nataka tukubaliane na nyinyi, sawa? Nataka tukubaliane hivi, tuliunda serikali 2013, si ni kweli? Na tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima, hata Technical Training College tumejenga ya hapa Kikuyu. Ni kweli ama si kweli? Na tumejenga 7 zingine Kikuyu ama Kiambu County. Sawa? Lakini sasa tulikuwa tumepanga, nataka munisikize kwa makini. Tulikuwa tumepanga mpango wa Big Four. Tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana kwa housing, manufacturing, value addition, agro processing. Tulikuwa tumepanga kazi ya hawa vijana. Tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu ya universal health coverage. Neguo. Lakini bahati mbaya tukatembelewa na ule mtu wa kisirani, ule mtu ya kitendawili, akatuletea shida, akatuletea rege. Ile kazi ya Big Four ikakwama. Chama yetu ya Jubilee ikasambaratika. Serikali yetu ikaenda polepole. Tunaelewana? Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo rege ya huyu bwana kitendawili Mungu alisimamisha. Mungu alitusaidia akasimamisha rege. Boss, hii nini weka chini, watu wananchi waangalie kwanza. Wananchi wako nyuma huko, tafadhali. Tafadhali. Asante. Weka hii kitu chini. Sawa sawa. Sasa watu wa Plot, nimesema juzi, mulisikia nikisema pale kwa mashujaa ya kwamba ile kazi hatukufanya ndani ya Big Four, ile hatukutimiza kwa sababu ya kisirani ya ule mtu, sasa tutaunganisha na bottom up tuweze kutimiza ahadi yetu kwenu. Sawa? Neguo, mimi nataka tukubaliane. Hiyo serikali tunaunda mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu. Ajenda yetu ya kwanza katika budget yetu ya kwanza, Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 ya kuunda miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira. Priority number 1. Tunaelewana? Hawa vijana hawa, si hawa ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si tumewalipia school fees hawa watoto wetu? Wengi wako na certificate, diploma na degree. Tunasema kabla hatujaenda kubadilisha katiba, vyeo na mamlaka ya viongozi, tunaweka bilioni 100 hawa wapate ajira kwanza. Tunaelewana? Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Sawa sawa. Jambo la pili, tunasema tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya watu wadogo, ili wapate mahali ya kukopa pesa wainue biashara yao, na tuweke pesa kwa kilimo, tuinue kilimo, tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa plot, nyinyi mnasema tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka na vyeo ya viongozi, eh? Kwanza tubadilishe uchumi, sio? Tubadilishe uchumi, hawa vijana wapate kazi, na tuinue biashara ya watu wadogo, na tuzalishe chakula ya kutosha. So ni katiba ama ni uchumi mnataka? Tubadilishe uchumi kwanza. Wale wa kusema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Tunakubaliana tubadilishe uchumi kwanza. Sasa wewe, mimi nataka nikuulize jameni, yaani mtu mwenye akili anatuambia ati twende tubadilishe katiba, tuweke cheo sijui ya prime minister, sijui deputy prime minister, sijui assistant prime minister, sijui vice prime minister, kabla hatujafanya mambo ya hawa vijana. Sio ni ujinga? Sio ni ujinga? Si tufanye kazi ya hawa vijana wetu kwanza wapate ajira nani? Ama namna gani bwana? Neguo, tunakubaliana? Kwa hivyo mnakubaliana na mimi hii mpango yetu ambayo hatukutimiza ya Big Four, next year tutimize na bottom up. Na tukikubali kubadilisha uchumi, mnasema tungojee ile inatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Kwa hawa vijana hawana kazi, tuwapatie kazi kwanza. Tupange vile watapata ajira kwanza. Na tuanze na hawa mama wa chini, tuwapangie biashara yao kwanza. Na tupange vile mkulima atazalisha chakula kwanza. Mnasema tuanze hapa chini, hapa bottom, hapa chini, hapa bottom, ndio tuende up. Yaani bottom up. Mnasema bottom up. Mnasema wangapi wa bottom up nione? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa
Kimeumana.
watu wa plot, mimi niko tu na swali moja. Nawaomba, mimi niko na swali moja. Moja peke yake. Tafadhali munijibu. Nawaomba kwa unyenyekevu munijibu. Mimi niko na swali ngapi? Sio mbili, swali moja. Mimi nauliza nyinyi. Si sisi ndio tuliunda serikali 2013, tukajenga reli, tukajenga barabara, hata ya hii Ondere Mageresha tulijenga, na hii ya kutoka hapa kwa Nange tuende Kereri tunajenga, tukaweka stima, tukajenga TTI, tena tukaungana Komera Komera, tukaunda serikali 2017. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa plot, yaani sisi watu milioni 8 tuliounda serikali 2013 na 2017, sisi kwa hii watu milioni 8 imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka tukaenda kuletewa mtu ya kutendawili ya kuja atuongoze? Hapana, hapana, hapana. Hiyo ni madharau bwana.
Hiyo ni matusi ama namna gani? Yaani ati sisi tumeishiwa na akili, ati tumeishiwa na mpango, mpaka tunaenda kuletewa mtu ya kitendawili ati atuongoze. Hapana, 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 hapana. Hiyo ni madharau makubwa sana hiyo. Hiyo ni matusi. No, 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 no. Hapana, hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje? Yaani mnatuambia tumefika hapo? Ati mpaka tumeishiwa kabisa na akili mpaka tunaletewa mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, mumesikia mahali huyo mtu amejenga? Si ni reli amebomoa? Si kama ni chama amebomoa? Si hii serikali yetu amekuja akabomoa? Si mambo ya Big Four amebomoa? Si Mungu amesimamisha mambo yake ya rege? Sasa nyinyi mnataka mtu ya kujenga ama ya kubomoa? Tunatafuta mtu ya kujenga ama ya kubomoa? Si tunatafuta mtu ya kujenga? Kuna kitu amejenga anywhere? Hapana, hapana, hapana. Na kwanza sisi ni watu tunamwamini Mungu. Huyu mtu nasikia hata kutoa sadaka ni ngumu. Sasa mtu ambaye hata sadaka inamshinda kutoa, sasa huyu atatuongoza saa ngapi? Sisi ni watu tunaamini Mungu bwana. Huyu mtu ambaye hawezi kutoa sadaka atatuletea uganga. Na sisi we don't believe in those things. Ama namna gani watu wa Broti? Tumekubaliana? Si sisi tumejipanga? Si chama ni UDA? Si mpango ni bottom up? Ama ni aje? Wale wanasema tumejipanga, nione kwa mkono, nione. Tumekubaliana? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee. Unajua hii watu tunashindana na wao wako na kiburi mingi na madharau. Wanataka sauti kubwa ndio wasikie. Harambee. Sasa wamesikia. Harambee. Harambee. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA. UDA. Hey. Naona mko chonjo. Si tumejipanga? Tumejipanga ya mwaka ujao. Hebu nione wale wanasema tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga. Hapa niko na viongozi wengi. Hapa niko na Kawanjiku, mbunge wetu mpya wa hapa Kiambaa. Niko na Mungai anatafuta kiti ya MCA. Niko na Wainaina anatafuta kiti ya mbunge ya Kikuyu. Niko na Wanjera anatafuta kiti ya women rep. Niko na Susan Kihika, seneta wetu wa Nakuru, anatafuta kiti ya governor. Niko na Ndindi Nyoro. Sawa sawa.
Andũ a Buroti, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Njamba nĩ ĩno. Itanathiĩ na mbere rĩ, he mũndũ ngwenda mũgeithie haha na ndiũĩ kana nĩ aragĩtũigua, ke amũgeithie. Nĩ mũramũigua? Etagwo Kimani Ichung'wa, nĩwe ndĩrenda mũgeithie. Atũmĩtwo nĩ mũnene kũrĩa Amerika maũndũ ma bottom up, akĩhingũraga UDA ya kũrĩa Amerika. Kimani Ichung'wa, arĩria andũ aku tafadhali. Haya, nĩ agũtwarĩria baadaye. Nĩ twaiguithanĩria kanda nĩ ĩno ĩno ĩgwĩtwo Ruto, nĩwe president witũ. Ruto, Ruto.
Aya, si mnajua huyu mtu wenu wa hapa Kimani Ichung'wa? Si mnajua yeye ni mtu yangu ya mkono? Sasa nimemtuma huko Marekani. Si mnasikia rais wa Marekani hata yeye ni mtu wa bottom up? Sasa nimemwambia aende akompea ile bottom up ya kule, Atuletee vile bottom up itaendelea hapa Kenya. Hapa niko na Mheshimiwa Wainaina Jango.
Hey, broti hey! Broti ah! Andũ a broti mũrĩega? Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Mũbango nĩ ũrĩkũ? Mũbango nĩ bottom up. Mũbango nĩ ũrĩkũ? Bottom up. Aya, nake rais nĩ ũrĩkũ? Rais nĩ ũrĩkũ? E gavana. Gavana mũrenda Jango kana mũrenda Nyoro? Nyoro kana Jango? Ndiraigua, ndiraigua, ndiraigua. UDA, UDA. Asanteni sana, barikiweni.
Aya, niko hapa na Mheshimiwa Koimburi, mbunge wa kutoka kule Juja. Niko hapa na
UDA! UDA! Kikuyu mumeamua ni Deputy President William Ruto aingie State House 2022 awe president wetu wa Jamhuri ya Kenya. UDA! Mbarikiwe sana.
Aya, pia ako hapa Bwana Waititu.
Andũ a Ndeiya mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, tũgeithanie ciarara-inĩ. Mwathani amũrathime. Mheshimiwa Deputy President wetu, watu wa Ndeiya shida yao kubwa sana ni title deeds, na tukichaguliwa kwa serikali yako lazima tu make sure kuna title deed hapa Ndeiya. Alafu kitu ingine, bwana Deputy President, huko chini pahali kumejengwa reli ya SGR, tulikuwa tumepewa railway station, na hiyo railway station ingekuwa ya muhimu sana kwa watu ya Ndeiya, na kwa hivyo serikali yako ikiingia, railway station ya Ndeiya kwa SGR itajengwa. Mwathani amũrathime mũno na nĩndĩroka gavana wa harĩa. Thank you.
Aya, watu tumemaliza mambo yenu wewe, imetosha, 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 imetosha. Mpira imetosha wewe. Mimi nauliza, tumekubaliana?
Please, hii ni Limuru. Aya, aya. Andũ aitũ mũrĩega, njĩtagwo Gĩthirĩ na gwitũ nĩ Thigio. Your Excellency, si madharau, lakini hapa ni Limuru, bado hatujaingia Kikuyu. Niĩ ngwenda kwĩra Your Excellency tu kitu mambo mbili. Kuna hapa barabara imeharibika kutoka Mboroti kwenda Doma, naomba ushughulike, na ikimalizika, na hiyo barabara ikimalizika ibadilishwe jina iitwe William Ruto Road. Jambo la mwisho, watu wetu, hapa kuna mama mboga, hapa kuna watu wa bodaboda, hapa hatujaifika Karen. Tuite ya mwisho, ile nyumba inaitwa Deia Sacco Plaza, ulikuwa uje uifungue, lakini kwa sababu kumechelewa, tunakuomba ukuje siku ingine, siku mzima. Asante, Mungu akubariki.
Asante sana.